Ya haleluya, mtu wa Mungu, natazama na kujia kwa wakati mwingine tena bila ya kupoteza muda nasema hawa sio miungu wa kusikilizwa kuliko Mungu. Narudia tena, hawa sio miungu wa kusikilizwa kuliko Mungu. Kwa nini naongea haya? Kwa sababu ya wapo watu kadha wa kadha, wa kipande kikubwa cha watu wengi ambao nakuta wanaonekana kabisa tu kabisa kwa maisha yao yapo dhahiri kabisa, yanaonekana kabisa yanaukataa kabisa wokovu, lakini kipande cha watu wengi wanasema mimi ni mtoto wa Mwakasege. Mwakasege ni baba yangu, ni baba yangu, kanilea, ananilea. Lakini sasa ukimwangalia utasema kweli kweli kweli, mwalimu ndo anafundisha mwe hivi, mbona Biblia inakataa haya? Biblia inakataa. Sisi mwalimu hajasema hivyo, si mwalimu hajasema hivyo, si baba yetu amesema hivi. Wewe, kwa hiyo mwalimu ni mkuu kuliko Biblia, mwalimu ni mkuu kuliko Mungu. Haya, Gwajima ni mkubwa, ni mkuu kuliko Mungu. Maana naongea hao kwa sababu ya kipande kikubwa cha watu wengi ambao nimejaribu kuwahubiria, kuongea mawili matatu, wanakwambia mimi ni mtoto wa Gwajima, mimi ni mtoto wa mwalimu. Lakini ukimwangalia maisha yake na tabia zake, unaona kabisa huyu kweli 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 hawa wanafundisha watu wawe hivi kweli. Lakini hapana, hapana. Ndio maana nimesema hawa sio miungu. Hawa sio miungu, wala hawana ramani, wala hawana mbingu yao ya kuwapeleka ninyi. Hawana mbingu yao ya kuwapeleka ninyi. Maanake nyie itakiwa, ndio maana Biblia imesema zipimeni hizo roho muone kama zatokana na Mungu au la. Nyie itakiwa ni watu muwe wa kuyapima. Je, hili je, aha. Ukicheki kwenye Biblia, ukitazama kwenye Biblia unasema hili kweli limeshagongelewa na muhuri wa chuma, ni sahihi. Lakini ukiwa ni mtu wa mbele mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, ukilishwa matope sawa, ukilishwa maji sawa, ukinyweshwa maji machafu sawa, ukinywesha hiki sawa, yani we ni mbele kwa mbele. Hapana, hapana, hapana. Ndio maana inakupasa usome Biblia sana sana, kila siku sana, yani pindi tu patapo muda uisome sana, kwa sababu sio kila aliyepo mbele ama sio kila kiongozi amechaguliwa na Mungu. Wengine wamejichagua wenyewe. Nachoongelea nini hapa? Naongea ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, hawana mbingu ya kuwapeleka. Nyie ishini maisha ambayo hayaukani wokovu, hayaukatai wokovu, hayaupingi wokovu. Ukisema ni baba yangu, yani maisha yako yathibitishe hilo. Tabia zako zithibitishe hilo. Hata wawili watatu akikuona anasema hapana, yani huyu hata asiposema kwamba mimi baba yangu ni fulani, tunaziona kabisa tabia zake, mienendo yake, maisha yake, huyu yanaelekeana na mwalimu huyu, huyu hata kuongea kwake anaelekeana na mwalimu huyu, anaelekeana na Gwajima huyu. Nachokipinga na kukataa, nachokipinga na kukataa, kuwa na tabia za hovyo, kuwa na maisha ya hovyo, kuvaa kikahaba, alafu Kujifichia kwa unayemwita kiongozi wako, unayemwita baba yako. Hicho ndicho nachokikataa na kukipinga kabisa. Yesu aishaisema Farisayo, safisha ndani ya kikombe ili nje nako kuwe safi. Kama upo huko, hebu basi safisha ndani na nje pia kuwe safi. Usiwe tu mwongeaji wa maneno, lakini matendo, tabia zinakataa. Hapana, hapana. Ndio maana asemaje? Anasema hawa ni watumishi wa Mungu, hawana mbingu ya kuwapeleka. Yaani wao ni wasoma ramani tu, wao ni wasoma ramani ya kwamba tuelekee uelekeo upi kwa ramani inavyoonyesha, kwa ramani inavyosema tuelekee uelekeo upi. Wao ni wasoma ramani tu. Wewe mtu wa kusoma ramani, unayesomewa ramani, inatakiwa ufuate maelekezo ya ile ramani, ufuate maelekezo ya ile ramani. Nini nasema, nini nakutaka kule unakoenda. Inapaswa uwe na kitu gani, kipi ukiache, kitu gani uwe nacho, kitu gani ukiache. Ndio maana nasema hawana mbingu ya kuwapeleka, wao ni wasoma ramani tu. Wala hata wao sio miungu, wao sio miungu. Yaani ukisema kuhusu kujaza watu, wakina Diamond wanajaza watu, wakina Harmonize wanajaza watu, wakina Mwamposa type wanajaza watu, wanajaza watu. Kwa hiyo ujue hivyo na ufahamu hivyo ya kwamba ninachopinga na kukataa ni wewe kuwa na maisha ya hovyo, kuwa na tabia za hovyo na kujifichia kwa unayemwita baba yako, kujifichia kwa unayemwita mchungaji wako. Kwa hiyo ijulikane hivyo na ieleweke hivyo ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, hawana mbingu ya kuwapeleka, wala wao sio miungu. Wewe nitakiwa uwe makini sana sana kwa msaada wa Mungu. Yesu Kristo, uwe makini sana kwa msaada wa Mungu kujua. Biblia iliona mbali sana ilivyosema, zipimeni hizo roho, zipimeni muone kana kwamba zatokana na Mungu au la. Sio tu zao, zipimeni zote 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 zote, muone kwamba zatokana na Mungu au la. Ndio maana nasema Mwalimu Mwakasege, Askofu Gwajima hawana mbingu ya kuwapeleka, wala wao wala sio miungu ambao wana mbingu yao ambayo wamewaandalieni ninyi. Wao ni wasoma ramani, wanawasomea ramani ya kwamba ramani inataka tuelekee uelekeo huu. Ramani inahitaji uelekeo huu, tuende hivi. Ndio maana wakati fulani huwa naonaga ni watu fulani wa ajabu sana ambao wanawatetea hawa. Kwani unamsema? Kwani usimseme? Kwani umtaje? Usimtaje? Ndugu, mpaka anatajwa ujue ni mtu. Mpaka anatajwa ujue ni mtu. Yani hakuna ambaye hawezi akatajwa. Yani kwenye Biblia walitajwa. Kwenye Biblia walitajwa. Wewe unani hata ustajwe? Waliofanya mema walitajwa, waliofanya mabaya walitajwa. Wewe unani hata ustajwe?
Au ni wakina nani hata wasitajwe? Mafarisayo walitajwa, Masadukayo walitajwa, akina Petro walitajwa, akina Herode walitajwa, akina Yuda walitajwa, makutano walitajwa, wale Masadukayo walitajwa. Wewe u nani hata usitajwe? U nani hata usitajwe? Kama kuhusu kukemeana, hiyo ni jambo ambalo Biblia iko wazi. Iko wazi mahali ambapo Yesu, mahali pote ambapo alipita, zingine alikemea yule mbweha. Sehemu zingine alikemea. Hebu nikutajie vifungu hapa ambavyo ukavisome kwa wakati wako, ambavyo utaona pale watu ambavyo walikemea na kukemeana, walikemewa. Kwanza nikutajie kwa intro, nikutajie Ezekieli 3:17, kaisome hiyo. Isaya 58 mstari wa kwanza na kuendelea, kaisome hiyo. Lakini pia Yohana 3:20 kaisome hiyo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 kaisome hiyo. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 kaisome hiyo. Matendo 20:31 kaisome hiyo. Mathayo 10:28, 26 mpaka 27. Matendo 5:33, lakini Tito 2:15, Ufunuo 31:14, no, Ufunuo 3:1. Kaisome hiyo, ndipo utakapojua na kujua kwamba kutajana ndio utu, ndio ubinadamu, yaani kumtaja mwili mtu wa aina yoyote, yaani wa hadhi yoyote, kumtaja kwa wema, kumtaja kwa baya fulani alilofanya, ili kufundisha, ili wengine waogope, ni utu, ni ubinadamu. Lakini pia kutajana si dhambi, kwa sababu wenzetu walitajwa. Yani kila mahali popote unapoisoma Biblia, urukie wapi unakuta fulani katajwa, fulani katajwa, fulani katajwa, makanisa yakatajwa, koo fulani ukatajwa. Kwa hiyo tujue ya kwamba hebu tuishi wokovu, tuishi wokovu kama ulivyo. Wokovu wenye upo pale pale, ni pale pale, yani haujapinda pinda wala haujapindishwa pindishwa, upo pale pale. Kwa hiyo tujue jambo moja kwamba hawana mbingu ya kuwapelekeni ninyi ambao mnaishi kinyume na maandiko, alafu mnajifichia kwa wao kusema hawa ni baba yangu, ni baba yangu, ni mchungaji wangu. Hebu mseme kwamba ni mchungaji wako, onesha mawili matatu matano, sema hapana, yani kwa injili zake, kwa mahubiri yake nimebadilika lile, mambo ambayo yapo wazi, hata wawili watatu wamethibitisha, wameona nimebadilika lile, nimebadilika lile, nimebadilika lile. Lakini swala kwamba unaishi vingine, unaishi tofauti, unajiuza, si, yani ni mtu fulani tu unajiuza, sijui ya ujiuzi, yani upo upo haueleweki, lakini unasema ni mchungaji wangu, namtetea na mchungaji wangu. Maisha ndio yakutetee. Tabia zako ndio zikutetee, zijitetee. Kwa hiyo julikane hivyo, hawa ni watumishi wa Mungu ambao wao tu wapo mbele kwa ajili ya kuisoma ramani, kutoa mwongozo, uelekeo ya kwamba inapaswa uwe hivi, inatakiwa uwe hivi, inakupasa uwe hivi, inatakiwa uwe hivi. Wao ni wasoma ramani tu, wala hawana mbingu ya kuwapelekeni, wala wao sio miungu hata mkawasikiliza wao kuliko Mungu. Isome Biblia na ujue kabisa anayepaswa kusikilizwa sana ni Mungu kuliko hao ambao mnaona kama miungu yenu, ili hali hawana mbingu ya kuwapeleka. Ijulikane kwamba yupo Mungu, yupo Mungu ambaye ni mmoja, Mungu mkuu ambaye kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu na kuhukumiwa sawa na matendo yake, sawa na tabia zake. Na ijulikane hivyo na ielewekwe hivyo. Bila shaka kwa kipande fulani utakuwa umeelewa ya kwamba unatakiwa uishi maisha ambayo, maisha ya haki, maisha ya wokovu ambayo hata ukisema yule ni baba yangu, mtu akikuona anasema hakika, kweli kweli, si hata sikatai, kwa sababu tabia zako, maisha yako yanavyoonekana kweli yanafanana kabisa na yule mtu, hata maneno yako pia, sio tu maneno yako, hata sura yako pia inafanana na yule mtu. Kwa hiyo ijulikane hivyo ya kwamba hawa ni wasoma ramani tu, wala wao hawana mbingu ya kuwapelekeni, wala wao sio miungu. Wao ni wasoma ramani tu, ni watumishi wa Mungu, Mungu mkuu. Nimalize kwa kusema kama utakuwa umejifunza, kuna jambo ambalo umejifunza, amen. Kuna jambo ambalo utaona kabisa hili hakika ni kweli, ila ni kweli kabisa wale tuishi maisha ambayo ni safi, ambayo hata kinzana hata pingana na wokovu. Amen. Lengo langu, dhumuni langu ni uishi maisha ambayo hayatapingana na wokovu, ambayo hata ukisema mimi mwalimu ni baba yangu wa kiroho, watu na wajue hivyo, waseme kweli kabisa, kwa sababu pia maisha yako yanaelekeana na yule jamaa, maneno yako, tabia zako, mienendo yako yanaelekeana na Gwajima. Natamani sana ufikie level hizo ambazo hazitakuwa za kupingana, kukinzana na wokovu. Nimeongea haya kwa sababu wapo wengi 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 watu nakuta kabisa, unamwona kabisa akanika malaya malaya, muni muni, lakini anakuambia mimi babangu ni Gwajima, babangu ni mwalimu. Sema hapana, mbona lengo la kuwahubiria watu ni itakiwa wabadilike, wabadilike kuanzia ndani mpaka nje. Lengo la kuwahubiria watu itakiwa wabadilike ndani mpaka nje. Ndio maana nasemaje? Ndio maana kuna clip moja nimesema sio kila mhubiri, sio kila mhubiri kaitwa na Mungu, sio kila anayehubiri kaitwa na Mungu. Wengine wamejiweka moto. Maliza kwa kusema asante kwa kunisikiliza. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe na Mungu mkuu, Muumba mbingu na nchi, na akusaidie kuelewa haya. Amen.